Si uongo. Goli ambalo alifunga Chirwa lilinifikirisha sana. Sehemu aliofunga, angalia watu ambao walikuwepo na mpira ulipowekwa, na alikuwa ni free header, na ndio maana aliamua kuchagua tu ampeleke Manula wapi, na Manula akakubali. Ukiangalia magoli yale ya either set pieces au kona zimeanzishwa zikapigwa mipira mirefu ya kudondokea kwenye eneo la ulinzi la Simba na washambuliaji wa timu pinzani kufunga. Ukiangalia Simba sasa hivi karuhusu goli 9 mpaka sasa ligi kuu Tanzania, na katika goli 9 hizo goli 5 zinatokana na mipira hii ya hewani, zinatokana na mipira ya cross, kwa maana labda kona imeanzishwa au cross imepigwa.
Goli 5 zinatokana na mipira ya hewani. Cross. Yes.
Kwa hiyo unaweza ukaona tatizo hili Simba kuna muda kama liliondoka baada ya Onyango kuingia, wakati nadhani Sven au nani kile mtanikumbusha, Onyango ni kama alikuja na mbeki wengine wakawa wamelitibu hili tatizo, na ndio maana Simba walifanya vizuri sana katika mipira hii hasa katika CAF Champions League kipindi kile.
Yeah. Yeah, waliruhusu mabao mawili tu katika hatua ya makundi.
Lakini sasa hivi tatizo hili limerudi tena. Ukiangalia hata goli lililowatoa la kusawazisha la Orlando lilikuwa na aina hiyo mipira ya aerial ball. Kwa hiyo unaweza ukaona Simba tatizo limerudi, na katika goli 9, goli 5 pekee zinakuja kwa mipira hiyo, maana yake tatizo hilo lipo. Kwa hiyo taswira iko hapo, na kama Simba walikuwa hawajaliona hilo, nadhani waanzie hapo kutibu matatizo yao kuendelea mbele.
Sawa, asante sana Anwar Binde, rais wa takwimu nchini Tanzania, ukitoa tathmini juu ya mchezo, lakini pia ukichagiza jicho lako juu ya takwimu kuhusiana na mipira ya juu kwa mnyama Simba. Hilo linafahamika, eneo hilo ana udhaifu kweli kweli, Mwanaidi.
Kabisa. Na jana asubuhi kwenye kipindi cha Sports Arena, Jojoba hapa kuna mambo alizungumza kuhusiana na Simba kwamba nyota wale wa Simba hawachezi vizuri, lakini kwa upande mwingine Simba ilihitaji 80% ya usajili ili kuweza kufanya vizuri. Labda kwako Hans Rafael, bado Simba imepata changamoto kwa siku nyingine ya jana tena tumeona ule ushindani ambao tulikuwa tunautegemea labda kwa bingwa mtetezi, huenda mambo yangeenda vizuri, lakini jana haikuwa vizuri kwa upande wao.
Kwa sasa naweza nikasema ni wachezaji watatu kwenye kikosi cha Simba ambao wanaonekana kuwa na DNA ya kuitumikia Simba. Aishi Manula, Shomari Kapombe na Hussein Tshabalala ndio wachezaji ambao wako tayari kuacha hata kiungo kimojawapo uwanjani kwa ajili ya Simba.
Plus Inonga.
Ya plus Inonga. Ukitazama Kapombe kuna nyakati ambapo mambo hayaendi vizuri, anainua kichwa chake mbinguni, anamuomba Mungu, anamuuliza Mungu why. Hiyo inakuonyesha jinsi gani ambavyo ana DNA na Simba. Kwa hiyo kama una wachezaji ambao hawako tayari kuitumikia timu yako, ni ngumu kupata matokeo. Hata kama kuna baadhi ya wachezaji ambao wataondoka mwishoni mwa msimu, wanatakiwa kulinda weledi. Tumikia beji ya Simba. Yaani Simba ni klabu kubwa sana, wanakulipa mshahara. Ishi katika weledi wako, jitoe kwa 100%, alafu mwishoni mwa msimu mashabiki watakukumbuka.
Kuna mawili hapo Hansi, kuna kujitoa kwa 100%, lakini pengine hao wanne ambao umewabainisha pengine viwango vyao bado vinaruhusu, kwa maana hawaja drop, hawajashuka vile viwango, na wengine hawa viwango vimeshuka katika namna moja ama nyingine, lakini yawezekana wana hiyo DNA ya kuipambania Simba, lakini wamedrop kidogo.
I think baadhi ya wachezaji ambao kwa sasa wamepoteza ile commitment ya kuitumikia Simba ni kama wamekata tamaa, wakiangalia jinsi ambavyo Yanga amewaacha gap kubwa sana. Kwa hiyo ile kukata tamaa, hata kiwango chako kinashuka, yani hauwezi kuconcentrate kwa dakika 100, I mean dakika 90 uwanjani. Unakuwa unajua hata tukishindana tatu tushapoteza ubingwa. Lakini mimi nasema kila timu duniani inaweza ikapoteza ubingwa, kwa sababu kila timu ambayo inashiriki ina haki ya kushinda ubingwa. Lakini Simba itakuwa ni kitu cha kawaida kupoteza ubingwa mbele ya Yanga kwa tofauti ya pointi 7, 5, 6. Lakini itakuwa ni jambo la aibu Simba kupoteza ubingwa kwa tofauti ya pointi 15 mpaka 20 msimu huu.
Ndio.
Tunazungumza Simba ambayo kwa sasa mechi tatu mfululizo kwenye ligi kuu hawajapata ushindi. Yaani ni jambo ambalo ni ishara ambayo sio nzuri. Ina maana kwa mwendo huu wanaweza kujikuta hata wanapoteza hata pointi 20 mbele ya Yanga. Tuliona Yanga ya msimu uliopita walikuwa na mapungufu na ilikuwa ni Simba bora, lakini Yanga hakumaliza kwa tofauti ya pointi kubwa. Zilikuwa ni tofauti ya pointi 9, pointi 83 kwa 74.
Wewe jicho lako katika mchezo wa jana, pengine uzuri ulikuwa wapi na shida ilikuwa wapi kwa tathmini yako?
I think kwanza ni wasifie Namungo kuja na plani ya kutafuta goli la mapema.
Yani walikwenda kuwapushi Simba dakika za mwanzo kwamba tupate goli la mapema, tukishapata goli la mapema tutajua cha kufanya. Yes, wakapata goli kupitia kwa Jacob Masawe. Nasema poor marking ya wachezaji wa Simba kwenye defense ilikuwa ni zonal marking, wanakabia macho. Kagere angeweza kufanya vizuri, Kibu Denis angeweza kufanya vizuri kumtia pressure Jacob Masawe asiweze kucheza kile kichwa, lakini hakuona kitu kama hicho. Baada ya NAMUNGO kuwa amepata goli, waliamua kufanya low block, kurudi nyuma na kusubiri kupiga mipira mirefu kwenda kwa David Molinga ambaye aweze kuodi ile mipira na kuwaacha kina Jacob Masawe waje kucheza ile mipira ya pili na kushambulia space za Simba. Lakini baada hapo, baada ya kurudi nyuma, Simba walienda kupeleka pressure kwa sababu tayari nyie hamji mara kwa mara, na nilipenda sana jinsi ambavyo jana Mzamiru Yassin na Rally Bwalya walikuwa wanatumika. Mara nyingi sana walikuwa wanakwenda pembeni kwa Peter Banda na Kibu Denis kwenda kufanya decoy movement. Ni mikimbio ya uongo ili kumwacha Kapombe, Banda na Kibu Denis waweze kuingia kwenye box. Ndio maana unaona hata mazingira yale ya goli la Kapombe, Rally Bwalya alikwenda kufanya decoy movement pembeni kule upande wa kulia, Kapombe akaingia ndani na pasi ikapigwa akaweza kufunga goli. So lilikuwa ni jambo zuri sana. Lakini Peter Janza kipindi cha pili aliamini kwamba Simba watarudi na presha kubwa sana kutafuta goli la pili. Nahitaji kumtoa mshambuliaji ambaye analipiga goli mgongo ambaye ni David Molinga na nimweke mshambuliaji ambaye yuko more direct ambaye ni Chirwa. By nature Chirwa amecheza sana kama winga, so ni dribbler mzuri. Mpira ulikuwa ukipigwa, ina maana yeye anaweza kwenda na Inonga na Onyango alafu akalichungulia goli akashuti. Yes, nimependa jinsi ambavyo alifanya movement kwa goli lile la pili kwa ili kocha wa mipira iliyokufa na aerial balls, mipira ya cross, alijibu kwamba timu yoyote inaweza ikafungwa, lakini sio kwa njia hii. Timu ambazo zinaruhusu sana magoli kama yale pale wamekuwa wanawaajiri ma specialist kwa ajili ya kuondoa tatizo kama lile. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani Simba sasa hivi hawana commitment, wamekata tamaa kweli kweli, na hii kukata tamaa inaweza kuja kuwapa mwisho mbaya wa ligi this season.
Umemwona Peter Banda?
Ya, Peter Banda nadhani kipindi cha kwanza alikuwa mzuri sana. Alikuwa mzuri sana, ni moja kati ya macreator. Kuna nafasi moja alicreate kwa Kagere ilikuwa ni offside. Kuna nyingine mwishoni alikosa target, mpira kushika vizuri, angeweza kushuti ikaingia golini. Lakini mwisho wa siku hii mchezaji aendelee kuwa bora, anahitaji kupata nafasi, yani nafasi ya kudumu, yani kwamba mwalimu niamini, leo nicheze, kesho kutwa nicheze, kesho kutwa.
Na nafasi ya kudumu inatafutwa na haitafutwi tu kirahisi rahisi.
Ya, najua.
Lazima uonyeshe kwamba unamshawishi mwalimu, si ndio Hans?
Najua, lakini ni kweli, lakini unajua kitu kimoja amewahi kusema John Mogi kwamba hata kama ni Lionel Messi, kama hana imani na kocha ambaye yuko nje, ni ngumu yeye kuweza kuperform.
Ndio.
Yaani kocha anatakiwa kumwamini kwamba you are my man, nenda uwanjani kapambane. Akiwa na ile confidence anaweza akafanya vizuri zaidi.
Sawa sawa, asante sana. Ni Hansi Rafael.